Nitakapoenda nitawasalimia na pia mniombee nipate kanisa nzuri kama hii yetu ya Grace Abundance. Mungu awabariki na mbaki salama.
Amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Yaani mimi niko hivyo. Na huko unakwenda ufanikiwe. Nimeenda Madam Mildred wakati alipoenda Kapsabet, alikuwa ananiambia, "Pastor, badala ya uombe nibaki, naomba niende." Nikamwambia, "It is good for you." Maanake pale wanunua shamba lako uko kwenu nyumbani. Madam Mildred akaenda. Sasa hii nilienda kwake, amejenga, amefuga ng'ombe wa maziwa, badala ya kupanda mahindi, amepanda napier grass. Napier grass analisha nayo ng'ombe, ng'ombe anatoa maziwa. Aliangalia akaona afadhali napier grass kuliko mahindi. Una value, life is calculation. Amefanya nikaingia wapi? Kapsabet. Na nimemwombea baraka. Nikahubiri pale kanisa Grace, Kapsabet town hapo chini. Boniface Ekesa akaenda kule Busia, alikuwa anapiga keyboard hapo. Buro safi amefanya nikakanyaga Busia, kaenda kuhubiri huku, kakula kuku. Bwana asifiwe. So mimi wakati imefika wewe kwenda unaniambia na kurelease na baraka, full blessings. Na hata kama unaenda kanisa jirani hapa, nipe nafasi nikuombee baraka. Why am I saying this? Mimi nikitaka utoe mchango na wewe rafiki yangu, hata kama uko kanisa gani, si nitakwambia niletee mchango. Hiyo ndio siku ambayo wengi hawajui. Nafikiri mtu akiondoka hapa, sasa sijui ile sadaka alikuwa anatoa, sijui not me. Yes, si Pastor Owino. Pastor Owino anajua kwamba nitakufuata huko huko. Because my son will remain to be my son, si ndio? My daughter will remain to be my daughter. Hata wengine sasa hivi wako Nairobi, siku moja nitaingia hapo nitafute huyo bwanake nimwambie huwezi kaa na binti yangu miaka mingi unipigie simu. Huko huko uliko nakuja we, baba amefika hapa. Leta ya soda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana akutangulie, kanisa ushapata nzuri huko na Mungu atakuinua zaidi na zaidi na zaidi. Okay. Hayo ndio niko nayo kwa leo na Mungu akawabariki. YouTube, samahani, hatutakuwa nanyi online kwa maana watoto wangu wanacheza nyimbo za wengine na sijalipwa pesa miaka 3 kwa sababu ya copyright ban. So pia mimi nimesema function kama hii sitakuja kwa YouTube live kwa sababu YouTube yangu inafaa iwe monetized, inafaa niwe nalipwa. So nikipiga nyimbo za wengine huwa silipwi. Ndio maana tutapatikana kwa Facebook. Facebook Rev Samuel Wangwa, huko ndio nitaenda kwa kesha ya leo. Najua Roslyn Muhalia utakuwa unanifuatilia, tupate leo kwa Facebook at Rev Samuel Wangwa, na wengineo mnanifuatilia kwa YouTube, tuna transfer kwa Facebook, na Mungu awabariki. Alafu TikTok pia bado niko, lakini sitaki kwenda live, ninaenda na bit of it. Okay, Theophilus, karibu chukua ibada yako. Makofi mazuri kwa Theophilus. Hey. Lakini nyinyi huwa mnashangaza. Wakati ibada hivi inaisha ndio sasa mko ngangari, mko time time, lakini tukihubiri mwasinzia. Ile pesa hii. Vijana kwa vile hivyo. Kwa ibada nasinzia. Lakini hiyo nyimbo iko na madhabahuni na iko nzuri kweli jamani. Nikiona nasema nini? Niko na ubaya. Praise the Lord. Haya, makofi kwa Yesu. Makofi, piga makofi. Hiyo ni sifa sasa. Makofi. Niko na ubaya Bwana nibadilishe. Niko na kwa ibada na sinzia. Sijui mdudu kaingia. Praise the worship hiyo sasa. Sijui mdudu kaingia. Nikiwa kwa ibada nasinzia. Ila nikiona bia naanza kuchangamka sasa hiyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Mungu wetu makofi. Na tuongeze wahubiri wa leo makofi. Tumekumbuka habari za Ayubu vile alikuwa mwaminifu na mwelekevu na pia mkamilifu kwa Mungu. Na sisi pia tupate imani yake. Haleluya. Tukiwa waelekevu kwa Mungu, wakamilifu kwa Mungu, kisha tuepuke uovu, bila shaka tutaona Mungu, maana Ayubu alisema lazima muone Mungu hata kama atakuwa hana mwili, lazima muone Mungu. Na wewe pambana mpaka umuone Mungu kama Ayubu, na alifanikiwa kumuona. Haleluya. Na hivyo ndipo mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Wacha tuamini Mungu wetu na tufunge ibada hii.
Baba wetu wa mbinguni katika